Ya ajabu ajabu, mvuta sigara. Kwa hiyo basi hizi sigara zina pia athari kwa watoto walioko tumboni endapo mama mjamzito anavuta. Kama hujawahi kuona ni kwamba hata wamama wanavuta, si vijana tu wa kiume, hata wadada wanavuta, hasa wale waliokulia sehemu za mijini wakakosa maadili ya wazazi. Kwa hiyo basi mwanamke mjamzito mvutaji, hatarishi yake kwa mtoto aliyeko tumboni ni kubwa sana, kwa sababu mtoto aliyeko tumboni anategemea chakula kutoka kwa mama yake kupitia mishipa na mirija ya damu. Kuna kitu kinaitwa placenta. Placenta ni mfuko ambao unamlisha mtoto akiwa tumboni. Kwa hiyo basi kila kitu ambacho mama atakula lazima kipitie kwenye ile placenta ili kumfikia mtoto. Hata ile sigara unayovuta lazima iende mpaka kwenye placenta ndipo imfikie mtoto. Kwa hiyo mtoto kwa asilimia nyingi atazaliwa akiwa ameshaizoea sigara. Kwa hiyo atakapokuwa akaanza kuvuta, usishangae sababu tayari ulimzoesha akiwa tumboni. Tabia nyingi watoto walionazo leo ni zile zinazotokana na ulivyokuwa kipindi wewe ukiwa mjamzito. Kama ulikuwa ni mgomvi, kama ulikuwa ni mama ambaye hufai katika jamii, wewe ni mtu mtembezi sana, mtoto atakapokuwa na tabia hizo usishangae sababu amerithi kutokana na wewe. Kwa hiyo wamama inabidi tujitahidi sana kuwa na tabia njema pale tunapokuwa wajawazito ili viumbe vilivyoko tumboni visiathirike. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kuharibika kwa mimba kwa wanawake wanaovuta sigara. Mwanamke anapokuwa mjamzito alafu anavuta sigara, uwezekano wa mimba yake kuharibika ni mkubwa mno, kwa sababu ile sumu inaenda kuharibu via vya uzazi wake. Kuna uwezekano pia wa kupata mtoto akiwa na upungufu wa viungo, hana mkono au hana pua, hana macho, pengine hana hata masikio. Siku hizi vinazaliwa vitoto viumbe vya ajabu ajabu sana, mpaka unaangalia ni nini. Kuna mama mmoja alizaa kuku. Sasa unaangalia kuna uhusiano gani kati ya binadamu na kuku? Hata kama we baba ukigomba, kwani unagomba kwa kumaanisha mke wako alichepuka na kuku kweli? Hapana. Ni kwa sababu sasa hivi tumekuwa na mambo ya ajabu mno. We badala upige magoti umuombe Mungu akusaidie upate kizazi chema, wewe mimba unaenda kuipatia kwa mganga, tena mganga anayekuomba kuku. Pengine labda unajuaje kama mganga hajasema kwamba huyu mwanamke apatiwe kuku ndo awe zawadi yake? Kwa hiyo si vizuri, inatakiwa tuwe na kiasi, inatakiwa tuwe na afya njema inayomhusisha Mungu. Kuna uwezekano pia wa mara nyingi mtoto hufa angali tumboni au mara tu baada ya kuzaliwa, kwa sababu anazidiwa na ile sumu ya sigara. Basi sasa, kwa sababu tumbaku na sigara inasababishwa magonjwa mbalimbali yakiwemo ya moyo, sigara inaweza pia ikaleta uwezekano mkubwa wa mtu kupata magonjwa ya mishipa ya moyo na kufa ghafla. Mtu unamkuta tayari kajikaukia kwa sababu tayari moyo umeshindwa kufanya kazi, umezingirwa na utando mkubwa wa sigara anayovuta kila siku. Nimesema kwamba kuna kansa mbalimbali ambazo zinasababishwa na uvutaji wa sigara, ikiwepo kansa ya utumbo, ikiwepo kansa ya shingo ya kizazi kwa wamama, ikiwepo kansa ya matiti kwa wamama, ikiwepo saratani ya mdomo kwa sababu mdomo ndo unaotumia kuvuta, ikiwepo saratani ya kibofu cha mkojo, saratani ya koo, saratani ya kongosho na mengine mengi kama vile damu na ngozi. Ugonjwa wa mapafu, ugonjwa wa kupanuka na mirija ya mapafu na uharibu mapafu kabisa, kwa sababu unapokuwa unavuta sigara, kiungo kikubwa kinachoathirika pia ni mapafu. Mapafu yanatumika kupanuka na kusinyaa ili ule moshi uingie kwa usawa. Kwa hiyo basi unaweza ukapata shida katika mapafu yako pamoja na magonjwa mengine mengi. Lakini kuna swali hapa linasema, mtu anaweza kuacha kuvuta sigara? Je, mtu anaweza kuacha kuvuta sigara? Jibu ni ndio. Sikiliza kwa makini, twende pamoja. Ukikumbana na binadamu yoyote anayevuta sigara japo atakubishia, hebu msaidie kwa yafuatayo. Kama akisema kuwa nimechagua kuacha, kama mtu akiamua kuacha, sasa afanyeje?
Hatua za kuacha uvutaji wa sigara ni kama ifuatavyo. Moja, kila wakati asikiapo hamu ya sigara, anza kujaza mapafu hewa nyingi pale pale na kupumua pale pale. Kisha muombe Mungu akusaidie kuacha. Hiyo ni moja, maanake inabidi upumue kwa nguvu, alafu pale pale unapojisikia kuvuta sigara unahema na unapumua kwa nguvu hapo hapo unapojisikia kuvuta. Namba 2, oga maji ya uvuguvugu kama nusu saa mara 2 kila wiki. Kunywa glasi 2 za maji ya moto ukiwa unaoga. Hii inasaidia sana kupoza ule mwemko wa mwili unaopenda sana kutumia sigara. Kunywa lita 2.5 za maji kati ya mlo na mlo, na kila wakati hamu ikija kunywa glasi ya maji hasa ya uvuguvugu. Hapa tunamsaidia mtu ambaye ameathirika na habari ya sigara. Kwa hiyo pale unaposikia hamu, hebu chukua maji lita 2.5 unakula, unakunywa kwa kuzifuatisha kwamba ni kati ya mlo na mlo, katikati unakunywa hayo maji. Lakini hamu ikija kwa wingi, basi chukua glasi unywe, glasi ya maji unywe, lakini yakiwa ni ya uvuguvugu. Anasema tembea tembea robo saa mpaka nusu saa kila baada ya mlo, na pumua kwa kina. Usipumzike kwenye kochi, hamu inaweza ikakurudia. Hutakii kupumzika kwenye kochi ukimaliza kula. Wewe kama unajua tayari umeshaathirika na magonjwa ya kulevya au sigara, unapomaliza kula anza kutembea muda wa robo au nusu saa. Usipumzike, usiruhusu kupumzika. Wengi wanaovuta sigara wakimaliza kula wanapenda sana kuvuta sigara. Kwa hiyo wewe usikae sehemu moja, tembea tembea ili ujisaulishe. Kama hamu bado inakuzonga, nenda ujipashe kwa maji ya moto. Maji ya moto yatalainisha neva zako na wewe utakuwa umesahau. Usitumie viungo vichachu kama vile nyanya au pilipili, binzari, viungo vya pilau na kachumbari, kwa sababu viungo hivi huwa vinachochea ili uendelee kuvuta. Kwa hiyo wewe ujiepushe na hivyo viungo. Baada ya hapo, usitumie nyama, chai, kahawa, pombe na vinywaji vya aina ya Coca-Cola, kwa sababu vinywaji hivi vitakushawishi mwili wako uendelee kuvuta sigara. Kula matunda yoyote yale kwa wingi, kula karanga, kunywa maziwa pia. Unaweza kupunguza kwa haraka zaidi ya hamu ya uvutaji kama vikiachwa kutumiwa kwa wiki 2. Unaweza kunywa tembe 2 za vitamini B kila siku. Usiendelee kukaa au kutembea na rafiki zako wanaotumia pombe au sigara, maana utashawishika kurudia tena. Tena ni vizuri hata kama ulikuwa katika mazingira ya mkoa fulani, ni vizuri uhamie hata mkoa mwingine, kwa maana kule itakugharimu kuchukua marafiki wapya. Msomaji wangu,
Mimi hapa.
hebu soma Zaburi 25 mstari wa 20.
Zaburi 25.
Mstari wa 20.
Zaburi sura 25 mstari wa 20, maneno ya Mungu anasema,
Ndiyo.
unilinde nafsi yangu na kuniponya,
Unilinde nafsi yangu na kuniponya.
nisiaibike, maana na kukimbilia wewe.
Ndiyo, unilinde nafsi yangu na kuniponya, nisiaibike, maana na kukimbilia wewe. Ukiwa unayafanya yote hayo, usisahau kumuomba Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo ambalo haliwezekani mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila ukijisikia kuvuta sigara, mwambie Mungu, nimekukimbilia wewe ili nisiaibike, maana wewe ndiye Mungu mkuu unayeweza kuniponya na majanga mbalimbali. Unamwambia Mwenyezi Mungu huku unakunywa maji ya uvuguvugu, huku unatembea tembea, lakini muda huo unajiepusha na yale mambo niliyokuambia: usinywe pombe, usinywe chai, usinywe kahawa na usinywe vitu vyenye ladha ya Coca-Cola, kwa sababu vinaweza vikakusababisha wewe ukapata vichocheo vya kurudia tena kuvuta sigara. Je, naweza kuacha pombe? Bado tunaendelea. Dawa ya majimaji inayotokana na kuchacha kwa sukari za aina mbalimbali, hii inaitwa pombe. Matumizi yake hospitalini hutumika kama dawa ya kusafishia ngozi, maana tunaita spiriti. Hospitalini kama mojawapo ya dawa ya kusafishia vidonda au majeraha mapya, tunaita povidone. Zote hizi ni aina za pombe.
Kutengeneza michanganyiko mbalimbali ya dawa za kutibu magonjwa, lakini katika maabara, hasa mahospitalini, katika dawa za kufanyia vipimo, dawa za kusafishia vyombo mbalimbali vya kihospitali, leo wengi wanavitumia kama kinywaji cha kustarehesha. Kwa hiyo basi, pombe kama kinywaji cha kustarehesha ndilo tatizo kuu ulimwenguni leo. Mtu unapokuwa unakunywa pombe unajihisi kama umestarehe, kama vile umesahau matatizo yako, lakini kumbuka matatizo yako yanakuwa pale pale na pengine yanaongezeka kuliko kawaida. Hutengenezwa tangu majumbani mpaka viwandani, na pia inauzwa katika mataifa na yale mataifa makubwa makubwa. Kwa hiyo pombe imeonekana kuwa ni bidhaa yenye kupendwa na watu wengi, hasa pale serikali inapokosa misimamo ya kutoweka gharama ya ununuaji wake. Ukali wa pombe hii hutegemea kiasi cha maji yaliyochanganywa au kiwango cha aliko kilichotumika. Mtu akinywa pombe inatokea nini? Pombe cha kwanza kabisa inaenda tumboni, alafu inaingia katika mishipa ya damu, alafu inasambaa mwili wote kwa muda mfupi, kulegeza viungo vyote, uwezo wa kuona, kuelewa, kutafakari kupungua sana, kusikia, na hata pengine unajisikia kama akili yako inayumbayumba, kwa maana ukimwona mtu mmoja unahisi kama ni watu watatu, na pengine ukiwa na chombo cha usafiri unaweza ukamkwepa mtu, kumbe ndipo unapomfuata mtu. Kwa hiyo basi, yafuatayo ni matokeo katika viungo vya mlevi. Cha kwanza, ini kuvimba na kusinyaa. Mishipa ya damu katika ini huziba, ini huharibika, hatimaye kifo. Kongosho kuumia, unaugua kisukari. Watu wengi wanaotumia pombe mara nyingi wanaugua kisukari. Ubongo huumia, wengine wanakuwa walevi, magonjwa ya akili mengi yanaongezeka. Mama mjamzito akinywa pombe, yafuatayo yanaweza kutokea. Mama mjamzito ukitumia kileo kama vile pombe, yafuatayo yanaweza kukupata. Moja, kuharibika kwa mimba. Mbili, mtoto kuzaliwa kabla ya wakati. Tatu, mtoto kuzaliwa akiwa mlemavu. Nne, mtoto kuzaliwa akiwa na uzito pungufu. Familia nyingi zinaathirika kwa habari ya hii pombe, lakini pia pombe inasababisha bajeti za familia ziporomoke, ugomvi ndani ya familia, watoto kukosa matunzo bora, kuvunjika kwa ndoa na kadhalika. Basi kesho nitakapokuja, niishie hapo, nitakuja na ajali nyingi, nitakuja kukuambia ni namna gani mtu aache pombe au ni magonjwa gani yanaweza kumpata mtu anayetumia pombe. Kwa hiyo sigara leo tumeona na pombe tumeona, kesho tutaona kahawa pamoja na mwendelezo wa pombe. Mungu awabariki sana kwa kusikiliza somo hili, na ninaamini tunaenda kuacha mara moja, tuwe na kiasi katika miili yetu. Haleluya.